Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bibi Yangu Anakula Nyama za Watu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Tuanze na pale tulipoishia. Nilihisi mshtuko mkubwa. Alikuwa nani huyu? Na kwa nini ananitazama kwa namna ile? Mtu huyu alichomoa upanga wake ambao ulikuwa uking'aa kwa mwanga wa bluu. Sijaja kuzungumza na pepo mchafu kama wewe, mama wa giza, alizungumza yule mtu. Nimekuja kuhitimisha laana hii milele. Bibi yangu alitabasamu kwa kejeli. Laana? Laana hii huwezi kuiondoa, mjinga kweli wewe. Hii damu ya ukoo wangu itadumu milele. Hata kama utanimaliza au kuniua mimi, bado damu hii itajitokeza tena. Mtu yule hakusema neno, alifanya kitu cha kushangaza. Alionyesha mkono wake kuelekea kwangu. Ghafla kamba zilizokuwa zimenifunga zililegea na kupasuka peke yake. Mwili wangu ulianguka chini kwa kishindo, nikijaribu kupumua kwa nguvu. Simama, simama na upambane, mtu yule aliniambia kwa sauti ya amri. Nilitetemeka, lakini nilishangaa. Sikuelewa alikuwa na maana gani juu ya sentensi yake ya kwamba mimi nipambane. Nipambane kwa nini? Na nipambane kwani mimi ni nani? Nilitazama mbele na ghafla nikagundua kuwa bibi yangu alikuwa ananitazama moja kwa moja. Macho yake yaliwaka kwa rangi ya damu. Meno yake yalikuwa marefu yakifanana na meno ya simba. Alikuwa akinisogelea. Nilihisi moyo wangu ukienda kwa spidi kubwa mno, huku mbavu zangu zikiwa kama zinataka kuchomoka. Ilikuwa ni hofu kuu, tena hofu kubwa ndani ya moyo wangu. Nilijaribu kurudi nyuma, lakini sikuwa na pa kukimbilia. Hapo ndipo mtu yule aliposema kwa sauti nzito, hutaweza kuepuka hatima yako, ama upambane ama upotee milele. Maneno yale yalikuwa mazito sana ndani ya kichwa changu na hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Hofu ilizidi kutanda ndani ya kichwa changu. Kwa mshangao wangu mkubwa, nilihisi kitu ndani yangu kikiwaka, na ndipo nilihisi nguvu isiyo ya kawaida ikianza kusambaa mwilini mwangu. Kabla sijajua nini kinatokea, bibi yangu aliruka juu kwa kasi ya ajabu akinivamia. Nilifumba macho kwa woga, nikijua mwisho wangu umefika. Lakini ghafla mikono yangu iliwaka moto wa bluu. Sikujua hiki kilikuwa ni nini. Lakini kabla sijafikiria, niliinua mikono yangu na kuizuia shambulio la bibi yangu. Kishindo kikubwa kilitokea. Bibi yangu alirushwa nyuma kwa nguvu, akaanguka chini kwa kishindo kikubwa, huku akiungua kwa moto ule wa ajabu. Nilikuwa nimefanya nini? Nilitazama mikono yangu na bado ilikuwa inawaka moto ule wa bluu. Nguvu hii imetoka wapi? Nilijiuliza maswali mengi kichwani mwangu ambayo kwa muda ule ule sikuweza kupata majibu. Mtu yule aliyeniokoa alitabasamu kwa kuridhika. Umeamshwa, sasa uko tayari. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakizidi kuwa mazito. Tayari kwa nini? Niliuliza kwa sauti dhaifu. Mtu yule alitazama mahali alipokuwa bibi yangu, ambaye sasa Alikuwa akihangaika kuamka tena, kisha akasema kwa sauti nzito, "Tayari, tayari kwa vita halisi. Usiku huu utajua ukweli wa damu yako na hatima yako halisi itaanza." Nilihisi damu yangu ikichemka kwa hofu, tena na msisimko mkubwa. Nilijiuliza, hatima yangu? Vita gani? Hicho ndicho kilikuwa kitu cha mwisho nilichoweza kufikiria kabla ya giza kuu kunikumba na mwili wangu kuzama katika usingizi mzito. Nilijikuta nimeshtuka, sikuelewa nipo wapi. Nilihema kwa spidi kubwa na kwa hofu isiyoweza kuelezeka. Nilijisemea moyoni, hapa sasa nimekwisha. Nilihisi kama sauti zikiwa zinazungumza, na nilipoangalia kwa upande wa pili, ndipo nilipomuona yule mtu aliyekuwa amenisaidia kwa wakati ule. Bibi yangu yuko wapi? Nilimuuliza. Ndipo akanijibu, subiri, tulia ujue hatima yako na kusudi la wewe kuendelea kuwepo. Wewe ni muhimu sana. Wewe ndani yako ndiye unayeweza kumaliza hili tatizo. Wakati ukifika, tutakufanya kuwa hivyo. Kidani hiki kitakuwa kama kinga kwako kwa sasa, usikivue. Mama! Mama! Nilipiga kelele, tena kelele kali. Kumbe yale yote nilikuwa nikiyaota. Hivyo nilikurupuka kitandani na niliposhangaa nilikuwa kwenye nyumba ya bibi yangu. Nilijikuta nikipigwa na butwaa kubwa baada ya kuona kile kidani cheusi ambacho nilikuwa nimepewa kule. Hivi nilikuwa naota au ni kweli? Nilijiuliza, kwani kama naota, kwa nini hiki kidani kiwepo? Na kweli je, ni nani aliyechukua na kunipa? Na ni nani aliyenichukua katika ulimwengu ule ambao nilikuwa siuelewi? Hakika nilijawa na wasiwasi mkubwa mno, kwani kidani kile nilikuwa nimekiona kwenye ndoto. Moyo wangu ulikuwa na uoga mkubwa, kwani ilikuwa ni alfajiri na mapema, majira yapata saa 11 alfajiri. Nilitoka kitandani kwangu na kuelekea mlangoni kwa ajili ya kutoka nje. Ndipo niliposikia sauti ya kama mtu akiwa anaugulia maumivu. Nilipochunguza zaidi, niligundua kuwa ilikuwa ni sauti iliyotoka kwenye chumba cha bibi yangu. Nilijaribu kumchunguza na kuita, ghafla nikaona kimya kikuu kimetawala. Ndipo nikaona nipotezee. Basi nilienda zangu nje huku nikiwa nawaza juu ya ile ndoto na nikifikiria juu ya bibi yangu. Ni kweli sio mtu wa kawaida na ni hatari kiasi kile? Na kama sio kweli, hiki kidani nimekipata wapi? Na kwa nini nimeamka nikakikuta kwenye shingo yangu? Bibi aliamka akiwa anaonekana na uchovu, lakini machoni mwake hakuwa katika hali ya kawaida. Hapo ndipo nikaanza kuoanisha matukio ya usiku na hii asubuhi. Ingawa nilikuwa nawaza inawezekana vipi hili jambo, ingawa niliona mabadiliko kidogo kwa bibi yangu. Nakumbuka siku moja, ilikuwa majira ya saa 7 za usiku, nikiwa nimebanwa na haja ndogo, nilitoka nje kwa ajili ya kwenda uani. Lakini nilipofika kwenye mlango wa chumba cha bibi, nilishtuka baada ya kuona chumba kile kikiwa na upepo mkali. Lakini ghafla niliona vitu vikizunguka kama kunguru. Tena walikuwa wawili wakiwa wanarukaruka dirishani. Na mara baada ya kutoka chooni, niliingia ndani na kisha nikamkuta bibi akiwa anaongea maneno ya ajabu kama yale aliyokuwa akiyaongea kwenye ndoto. Kisha nikajificha kwenye kiambaza cha mlango, huku nikiendelea kuchungulia tena kwa makini mkubwa, nikiwa na kusudio la kutaka kujua. Na hapo ndipo akili yangu ilianza kujua na kufahamu ya kwamba kweli ilikuwa ni ndoto. Lakini kama ni ndoto, Basi nilipelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Nilishtuka pale nilipoona kwa macho yangu bibi yangu akiwa anafyonza damu ya kwenye kichwa kama cha mtoto mdogo. Tena mdomoni mwake alijawa na damu nyingi zilizokuwa zikichulizika kwa hofu. Ndipo hofu kuu ilinikuta, lakini nafsi yangu nilisikia sauti ikiniambia, usiogope, usiogope. Wewe una uwezo, wewe unaweza. Kutokana na uoga nilionao, basi nikajikuta nikigusa vyombo ambavyo vilikuwa vipo kwa karibu, na moja kwa moja vilisababisha bibi kushtuka na kunitazama. Mara baada ya kuangaliana uso kwa uso na bibi, kidani changu kilitoa miale ya mwanga, mwanga kama wa mbalamwezi uliokuwa na rangi ya bluu, ambao ilisababisha bibi yangu kuugulia machoni mwake na kisha kuwa sawa. Bibi akiwa katika vazi lake la kaniki. Lakini nilishangaa baada ya mwanga ule kutokea, kile kichwa sikukiona wala chochote sikuona. Nilistaajabu sana, ndipo niliposikia, mjukuu wangu, nenda kapumzike. Nilikuwa nikitetemeka mno, huku akili yangu ikijawa na uoga mkubwa. Nilifika kitandani nikiwa na mawazo juu ya mawazo, na mawazo zaidi yalikuwa kuhusu bibi yangu. Nilijua fika kuwa bibi yangu sasa ni mtu hatari. Niliwaza sana bila kupata majibu. Nilifikiria sana ni wapi nitaweza kutokea. Baada ya muda kidogo, ghafla nikaona yule mtu aliyeniokoa kwa siku ile akiwa ameshika panga lake lililoonekana kung'aa mno. Kwa ajili ya kuzaliwa kwako wewe, nimekuja hapa kukueleza juu ya kuzaliwa kwako. Wewe ndio mkombozi wa haya yote. Sasa tazama upanga huu, ni wa vita na umetunzwa kwa muda mrefu kwa ajili yako. Inakupasa kuwa tayari na unatakiwa usile nyama yoyote kutoka kwa bibi yako ndani ya nyumba hii, kwani ukweli wa mambo yote umeshayajua. Sawa, niliitikia, huku nikiwa bado na wasiwasi wa zile sentensi na maneno yale aliyokuwa akiniambia. Asubuhi ilipofika, nimeona bibi, kumbe nilikuwa ndotoni. Yani kulikuwa kuna muda napambazwa kama vile nakuwa ndotoni, lakini ndipo vitu vinafanyika. Asubuhi ilipofika, nilimwona bibi akiwa anatwanga ndani ya kinu chake kikubwa, hivyo nikaona ni vyema kwenda kumsaidia. Tafadhali bibi, naomba nikusaidie. Ndipo aliponiruhusu na kuingia ndani. Nilitwanga kwa dakika kadhaa, lakini nijikuta nikipigwa na butwaa kubwa baada ya kuona michirizi ya damu ikichuruzika kwenye kile kinu. Lakini ghafla niliona sura ya mtu ndani ya kile kinu, kitu ambacho kilinifanya nishindwe kuvumilia. Niliogopa sana na kupiga kelele. Nilipiga kelele kali zilizosababisha bibi kushtuka, kwani kile kitu nilichokiona sikuwahi kuamini na sikuamini kama nitakiona. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri ya bibi yangu anakula nyama za watu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Je, ni nini kitaendelea? Je, ataona kitu gani na ni kitu gani kilichomshtua? Na bibi yake atafanya nini? Je, ataweza kufanya chochote kile? Na ni kwa nini anaambiwa ya kwamba yeye ndiyo mkombozi? Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ.